Mimi naitwa Rami Ramsey, hii ni Ngasa Online TV exclusive interview na MC Pilipili kutoka hapa Royal Oven. Nitafahamu mengi sana kuhusiana na MC Pilipili. Tunafahamu ya kwamba sasa hivi tunamuona katika vitu mbalimbali. Sasa leo nataka kufahamu zaidi changamoto ambazo yeye anapitia katika hivyo vitu ambavyo yeye anavifanya. Kikubwa ni kwamba usiache kusubscribe Ngasa Online TV. MC Pilipili.
Ehe, hatari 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 kama bwana, tuko vizuri, tuko poa.
Tuko vizuri?
Naendelea kumshukuru Mungu sana sana of course kupata nafasi hii pia ya kuweza kuzungumza mawili matatu, kushare na watu. Na unajua Mungu anatumia watu kuinua watu. Kwa hivyo hata katika kipindi hichi kuna mtu ambaye anatuangalia, atapata nafasi ya kuinuka na kufika sehemu fulani, au kwa yale ambayo atakayosikia ataona ya kwamba sio peke yake anayopata shida, lakini kuna nafasi ambayo anaweza akapiga hatua.
Nataka nianze na mitandao kwanza ya kijamii. Kuna story juzi kati hapa katika kipindi vyetu vya mikasa tulikuwa tunavifanya. Kuna comment yako moja ilikuja kwa comment Instagram. Sasa ile nikaichukua nikairepost. Kuna baadhi ya watu walienda wakaingia kwenye account yako wakaona akasema, hii ni account ya MC Pilipili kweli au inakuwaje? Hebu tuizungumzie kwanza account yako ya Instagram. What happened?
Unajua akaunti ya Instagram ni moja kati ya habari ambayo ni ilikuwa iko very sensitive, kwa sababu mimi kwenye kwenda kusaidia watu, unajua nimeenda sehemu nyingi sana, lakini mgonjwa mmoja alikuwa yuko na mtumbo. Umeona eh? Huyo mgonjwa alikuwa yuko na mtumbo. Wakanipigia simu, bwana kuna mgonjwa yuko na mtumbo, umeona eh? Hali yake ni mbaya, na wakanitumia baadhi ya picha, sehemu ya picha. Yaani ilikuwa inaonyesha hapa ana kama nani, yani kama kidonda kikubwa sana, umeona eh? Yaani damu kabisa yani, unaona eh? Ilikuwa kubwa sana. Sasa mwanzoni waliniambia kwamba huyo mgonjwa yupo nyumbani, umeona eh? Mimi nikatoka hapa mpaka kufika kule. Kwanza nimetoka hapo na gari, nilikuwa nimepitia njia ya Mtwara. Nimekaribia tu Lindi, gari kwanza ikaanza, nilikuwa nimeshaifanyia service kila kitu na nini, ikanoki injini. Ilivyonoki injini, nikasema yule mgonjwa nimwache kwa sababu gari imenoki injini, lakini mimi nimeamua kwamba huyu mgonjwa acha nimsaidie. Umeona eh? Nikapanda basi. Ilikuwa inaitwa buti la nini si wala majina yao. Nikapanda basi mpaka Songea. Fika Songea nikalala Songea mjini. Kesho yake nikapanda magari nikaenda kwa Namtumbo. Namtumbo ni ndani sana kule nani Songea. Umeona ni ndani sana. Huko watu wana shida sana. Sasa nilipofika mpaka nafika pale, nikauliza mgonjwa yuko wapi? Nikauliza mgonjwa yuko wapi? Akaniambia mgonjwa yupo kwa ndugu yake. Tulikuwa tunakaa naye hapa na nini, tukaona tumpeleke huyo mgonjwa wapi? Kwa ndugu yake fulani. Yuko wapi? Ananiambia yuko kule juu mlimani. Kwanza mgonjwa yuko mlimani tena vipi bwana? Alafu mimi niko mwenyewe tu. Yaani hiyo nilienda one man army, nikawa mimi tu mwenyewe. Tukaanza kutoka, tufika pale tukala ugali na nini na nini, tukaanza kutoka pale. Kutoka kwenda mpaka kule naona tunakata kona, kata kona, kata kona, tunamaliza nyumba, tunamaliza nyumba, tukaingia vichakani. Nauliza bwana kuna mtu kweli? Anasema yupo. Mgonjwa kabisa huko, mbona watu tumeshamaliza pote. Tukaingia vichakani. Vichakani naona kuna njia kama imetengenezwa. Njia ikaenda, sasa mimi sina ile nachukua chukua na posti, nachukua chukua na posti.
Kushare vitu vinavyoendelea.
Nilipofika kuna eneo moja nikakuta wameweka kama limti fulani linazuia. Umeona hauruhusiwi kuingia. Nikasema afu akaniambia msubiri kwanza, subiri kwanza. Nikasema hapa vipi? Pamoja niambia ngoja hiyo nini? Nikamwambia no, hii nachukua picha kwa ajili ya kuposti. Akaniambia ngoja tukawaulize wazee. Kwa sababu tusipouliza wazee au wazee wasipokubali, unaweza ukachukua hizo video zisitokee. Umeona? Mimi niko wazee hao wako wapi? Umeona, najiuliza wazee wako wapi? Huyo jamaa akatoka akaenda kwenye kama ilikuwa mlima, kwenye mlima, kwenye jiwe kubwa.
Kaomba omba akaja. Wazee wamekubali. Ndio nikaanza kusense hapo. Sasa mbona kama wazee wamekubali huku kwani koje? Alafu huko huyo jamaa yupo, hicho kibanda chake kinaonekana kibanda cha maselfleti. Umeona? Alafu baridi kinoma yani. Alafu ndo yupo ndani, ndo amelazwa. Umeona? Huyu jamaa ameniambia enda kuongea na wazee, ameenda kwenye jiwe, alafu akarudi akasema wazee wamekubali, wazee hamna. Kufika mpaka pale, mimi si ananiambia nenda, mimi nikavuka kwenda, akaniambia vua viatu, vua viatu. Ndo nikaelewa kwamba tupo kwa mganga. Sasa mimi katika maisha yangu sijawahi kwenda kwa mganga. Kwa hiyo nilitaka nibishe pale, lakini tulikuwa tumeshaingia ndani sana yani. Unaelewa? Alafu mimi sijaenda na sio chawa wangu, lakini sina mshikaji yoyote. Niko mimi mwenyewe.
Pale inaweza
Wapo wale ndugu hao wa huko Songea na huyo mganga. Akamwambia, vua viatu.
kuleta ubishi.
Sasa pale ngono unaweza kuleta ubishi pale. Kitu kyote ni ndani sana. Umeona nikaje? Vua viatu pale, tukasogea sogea pale, ndo jamaa anakuja kutolewa. Akasema bana, hapa ni kwa mganga. Kwa alikuwa amelazwa kwa mganga hapa. Ila hizo unazochukua, hizo wazee kama watu elewa, ndo basi tena. Yaani picha hizo unaweza usizipate. Mimi naona wazee vipi bana. Nikaendelea kutuma na nini kila kitu. Sasa yule mgonjwa tumemchukua, nimempeleka Dar es Salaam, ameanza kuhudumiwa na nini na nini, watu wamemchangia. Mara mgonjwa kaibuka, anasema mimi nataka kurudi nyumbani, nataka kurudi nyumbani, sijui nini. Wazee wanakuja, kuna watu wananiambia, si kwamba nitakufa, sijui nini na nini na nini. Hapo Watanzania wanaenda kumchangia na nini. Wale wakaniambia bana muondoe wiki hii, nikampigia simu, nikawapigia simu, bwana huyu mgonjwa anaonekana hali yake hivi, ila jana ameamsha mtiti hospitali pale. Yaani alikuwa anaenda kukamatwa chini kule. Anasema yeye aondoke, kuna vitu anaota na nini. Mbona sasa ndio tukubaki huko huko na nini na nini, huku na huku, huku na huku, akafariki. Umeona? Akafariki. Sasa alivyofariki, mimi naanza kumchukua yule mgonjwa nimrudishe kwao. Tupo njiani pale nani? Nipo njiani pale uwanja wa Taifa pale. Ndo tupo, nipo na mwili wa marehemu na nini, niko na simu yangu hivi, nikaibiwa na simu.
Simu.
Kwa hiyo simu ikaibiwa. Simu wakati inaibiwa ndo nakuja kuona inarudi Insta hamna. Umeona? Umeona? Insta hamna. Kwa nakuja kwamba bwana Insta imeonekana kile kidonda kiliwatisha sana watu. Kwa hiyo sijui. Sijui wale wazee, sijui ile issue kwa mganga, sijui ni mambo yenyewe kabisa.
Ghafla tu yani Instagram ukaa ukiingia unakuta ukisearch haipo.
Na nilikuwa na nikapanga sasa kwenye msiba wake ni ushuti vizuri nini, lakini muda wote simu ikawa ina chaji. Tulipoanza kuingia polini tu simu ikawa ingi chaji. Yaani mimi mpaka nafika nilikuwa na chaji moja. Simu ujaribu kuchaji chaji wapi? Yaani nimefika tu pale, nafika tunashusha mwili wa marehemu, simu ikazima. Kwa hiyo hata sikuchukuaga. Kwa hiyo kwa mara nyingine huwa na kama nahusianisha issue ya yule mzee na ile na ile na nilie na akaunti yangu kupotea, kwa sababu watu walikuwa wanasema bwana wewe unasaidia watu lakini hujui sababu mtu kwa nini kapata hiyo. Umeona? Kuna watu ambao wanafurahia vile anavyopata, wanashughulika. Kwa hivyo wewe unavyotaka umtoe katika kile kinani, una issue nyingine kubwa, unaharibu. Kwa labda pengine hiyo ama pengine ni Insta wenyewe. Kwa hiyo nimefanya jitihada zangu kubwa sana za kutafuta, kwa sababu kwenye mambo yangu yote kadhaa mimi nawategemea wale, nategemea Insta. Kwa hiyo hapa nilichoamua jambo la mwisho ni kufunga safari kwenda Marekani.
Kwenda headquarter kule kwa fata.
Kabisa nifike tu pale ofisini niwaambie. Mbona wananiambia oh bwana corona wengi hawaendi nyumbani. Mimi nimewambia hata mlinzi, namtaka hata mlinzi wa Insta. Ambaye wananisaidie Insta irudi, kwa sababu Insta imesaidia watu, Insta imeinua watu.
Irudi kwa sababu ya
Kwa hiyo unaenda tu pale mlinzi nishtulie huyo. Mwambie huyo bwana Insta yangu tunafanyaje?
kwa temporary ndo ile sasa hivi ya.
Temporary ndo ile ya MC Pilipili afu ina underscore. MC Pilipili underscore. Lakini ile MC Pilipili ambayo ilikuwa na watu milioni 3 hivi na inaenda milioni 4 ndo hiyo mpaka sasa hivi.
Kwa MC mkubwa, MC wa taifa, followers wengi.
Hatari.
Okay, kwa tunaishughulikia na itarudi, tuna imani.
Ya. Kabisa, na tuna imani hiyo. Tuna imani. Yaani mimi niko lazima nikaangue kilio pale Insta.
Kilio kikubwa, kwa sababu Insta ile imeokoa maisha ya watu, Insta ile imesomesha watu, Insta ile imeniokoa hata kipindi cha corona. Wakati corona imesimama serious kabisa, ile full kabisa, mimi makampuni yalikuwa yananiomba yakaokoa jahazi, yani kwenye hizi kupost kuelezea elezea na nini na nini ya. Kwa hiyo mimi ile account ni maisha. Ya, ni maisha. Kwa hiyo ndo maana nataka nifanye hivyo. Lakini pia hata Watanzania ambao wanatuangalia, kama kuna mtu kweli uwezo huo anao wa kurudisha, yani anicheki. Unaona sio?
Sawa. Mimi siku hii ya leo nataka kufahamu zaidi changamoto ambazo wewe unapitia katika vitu vyako vyote ambavyo unavifanya. Nataka tuingie katika huduma. Huko pia kuna na imani kuna comments nyingi wewe unakutana nazo kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia katika swala lako la pia la kusaidia watu kuna changamoto katikati hapo nyingi sana. Naomba kuzifahamu baadhi.
Kwenye swala tuseme mfano la tuanze na swala la huduma. La huduma, yani Mungu anapokuambia wewe, unaposikia neno lile la Bwana, yani you take it in a very serious way, umeona eh? You take it na unatoa kabisa maisha yako, unaona kabisa, yani ni kama vile Musa alipokuwa anapita akaona kijiti kinawaka moto lakini hakiungui kichaka, akakichukua ni very serious. Umeona, ni very serious. Lakini watu wanaokuja kuhadisia, si kwa nini they don't take you serious. Ndio maana nikasema hata mtu kama Yona, sikujua kama mke wake sio alimuelewaje ambavyo Yona amezwe. Ndio nasema yule mke wa Yona yule aliyemezwa na samaki angekuwa ndo wanawake wetu wa sasa hivi, sijui kama maelezo yangeenda pale. Yaani bwana, mimi nilikuwa naenda Ninawi nikamezwa na samaki. Siku tatu ulikuwa wapi? Nilimezwa na samaki. Alafu akakutapika. Mbona ni ngumu. Kwa hivyo bado kuna watu ambao hawaamini kama una hicho kitu au una Mungu kweli amekutumia. Na watu wengi sana wanafikiri labda nimeingia kwa sababu tapeli au unataka kupiga hela, umeone, au umeona huku kuna hela, umeona. Kama mimi sijaona. Na watu wengi wanasema hivyo, na watu wengi wanasema, na kwa kusema hivyo imesababisha niwe na waumini wengi sana wa siri. Umeona? Yaani mimi na hao watu ambao ni secret admirer au secret followers wa huduma zangu na mambo ya kidini wa siri wengi sana. Wako watu wa makampuni makubwa, wako watu wenye taasisi kubwa kabisa, wako watu ambao wanasema bwana, mimi kwa sababu ya watu naweza nisitokee sababu utanichukua video na nini, lakini mimi nakufuatilia sana. Na hata juzi nimeenda Makambako kule, nimekuta kuna mama mmoja ananifuatilia sana, na ni mama mtu mzima ambaye yeye, yani unaposema MC Pilipili kwa yeye wala sio mchekeshaji kabisa, wala sio comedian kabisa, ni mtu kabisa mwenye nguvu za Mungu ambaye akisema neno linakuwa, na anaamini hivyo na anaona hivyo. Kwa hivyo mara nyingi kwenye unapofanya jambo utapata tu watu ambao watakuwa na imani na wewe, kwa sababu kila unapopata ono au unapoona au Mungu anapokupa vision, asilimia kubwa sana watakataa, lakini usikate tamaa, kwa sababu Mungu hajaongea na wao, ameongea na wewe. Na kati ya wale wanaokukataa, Mungu atainua tu watu wachache, watainuka tu watu watakuelewa. Kwa hivyo keep on doing it, endelea kufanya, endelea kufanya, endelea kufanya, kwa sababu hamna jambo lolote zuri ambalo mwanzoni huwa linaanza likiwa limefanikiwa. Hata mfano wanaouza vinywaji walisema walioanzisha Coca-Cola mwaka mzima waliuza kreti moja. Kreti moja tu soda 25 mwaka mzima. Lakini waliendelea na kesho alifanya. Kwa hivyo katika maisha kitu ambacho unaona kizuri ni kitu ambacho utazomewa sana utakapokianza. Ni kitu ambacho kitaonekana hakina maana utakapokianza. Lakini kile kitu unachokidharau ndio kitu ambacho kimebeba future yako. Kile kitu ambacho unakiona cha ovyo ndio kitu ambacho kimebeba future yako. Ndio maana nasema ya kwamba opportunity will never come wearing a suit, ila will come wearing an overall. Umeona? Maana tumekariri, yani kama unaongea jambo la maana unaongea Kiingereza ndio lina maana. Lakini yani opportunity yako inaweza isije, inakuja kwa haiji na vigelegele, inakuja na kuzomewa. Kazi ambazo unazomewa sana, unazomewa sana, unazomewa sana, ukiziacha sasa hivi utazomewa zaidi ukiwa mzee. Umeona? Ni bora watu wakuzomee sasa hivi ukiwa una nguvu, alafu waje wakuheshimu ukija kuwa mzee. Ndio maana ya majuto ni mjukuu.
Yes. Kwa hiyo hiyo especially kwenye jambo la dini hiyo ambayo mwanzoni nilipigwa vita sana, na hata sasa hivi kuna hata baadhi ya maaskofu, baadhi ya viongozi kabisa wananilie ambao wanasema huyo nani, huyo nani. Kuna dada mmoja, hata watu ambao tumesoma nao, Dodoma Sekondari, kuna dada mmoja mimi nilikuwa monitor, yeye alikuwa monitress, anaitwa Dorotea. Unasema kwenye grupu anasemaje? Nimeambia Dorotea, nikikuombea utaanguka. Mimi nianguke, labda unisukume. Kwa hiyo sasa unajua ni wenyewe kwa sababu hawaamini. Umeona, hawaamini. Lakini mtu ambaye anaamini naenda vizuri. Yeah.
Sawa. Nataka hapo hapo kwa ufupi, ushakutana na comment gani ambayo ikakufanya kweli hii kubwa hii personal ambayo huwezi kuisahau, yani ambayo mtu alikuprovoke kwenye hicho ambacho unakifanya?
Yani kwenye mtu kusema yani mimi ile kwenye
Yani katika hicho ambacho unakifanya kusaidia watu na nini, ukiachilia mbali za comments kwamba anapiga anataka hela na nini, kuna zile comments ambazo mtu ukikaa ukisoma mtu anakuprovoke mpaka unaona huyu sasa vipi?
ano, yani mtu kuona mimi kufanya hivyo napiga hela. Yani hiyo hilo mimi huwa ni jambo ambalo unaweza au niache nini? Kwa sababu mimi sio ndugu zangu, unaelewa? Yani mimi I do it for love na naenda beyond. Sio, unanielewa? Mimi hapa tu sasa hivi tunavyoongea mimi sina kitambulisho changu cha NIDA. Unaelewa? Sina kitambulisho changu cha NIDA kwa sababu mgonjwa ambaye nilimsaidia wa mwisho ambaye alikuwa ana uvimbe mkubwa ambaye sasa hivi ameenda shuleni anaitwa Julius. Alikuwa anadaiwa milioni 5 karibu. Umeona? Na kwenye kudaiwa milioni 5 akawa hana hela na muda wake wa shule umefika. Umeona? Michango ya watu kwa sababu ya akaunti yangu ndogo na watu naoomba wawili watatu wameishia milioni. Tunadaiwa karibu milioni 4 na kitu. Watanzania huwezi kuendelea kuomba kila siku, hawezi kufanya kwa sababu muda wa yule kufika umefika. Mimi nilitoa account, kitambulisho changu cha NIDA. Mpaka sasa hivi tunavyoongea mimi sina, ambacho nimekiacha Muhimbili ili yule atoke. Sio, unanielewa? Na sio ndugu yangu, lakini mimi nimetoa vile kwa sababu mama yake ni mtu ambaye anauza pombe. Ni mtu ambaye hawezi, lakini future ya yule mtoto. Sio, unanielewa? Future ya yule mtoto mimi naibeba kama ya kwangu, lakini pamoja na kufanya mambo hayo yote, mtu anakuja anakuona wewe unatengeneza hela, wakati mimi at sometimes natoa mpaka hela zangu, kwa sababu mtu akishakuwa hospitali hawezi kuelewa, yani Muhimbili hawezi kuelewa kuambia watu hawajachanga. Sasa kwa nini umemleta? Kwa hiyo inabidi uchukue wewe mwenyewe kama la kwako.
Sawa.
Kwa hiyo yeah.
Sawa. Kwa mfano najua kidogo mambo ya serikali kichwani, unafuatilia fuatilia. Kwa mfano labda mama siku akaona kitu ambacho unakifanya akasema, yani akapendezwa na unachokifanya akasema wapi unahisi wewe unaweza ukafit vizuri, au kama ikatokea nafasi unafikiri MC Pilipili yeye akikaa wapi mambo yanaenda vizuri kwenye I mean, kuwekwa katika vitengo sehemu kwamba mimi hii sehemu naweza nikafanya.
Kukaa wapi?
Kwa mfano kama mama akapenda kuniweka hii sehemu mimi nafiti vizuri.
Mimi katika maisha yangu nimejiwekea kwamba nisimame kuwa a leader without a title. And na niwe kiongozi ambaye hana sehemu. Yani sisubiri mpaka niwe mbunge au mpaka niwe mkuu wa wilaya au mpaka niwe mkuu wa mkoa. Yani sitosubiri kama nina jambo zuri la kufanya. Mimi kwa currently jambo ambalo naona kwamba lina cheo changu kikubwa au kitu changu kikubwa sana ambacho nacho ni ule Utanzania ambao nimeupata. Na Ikulu pamoja na mama tayari walishapendezwa. Hata kuna kipindi walinipigia simu na kumsimamia. Kuna mama mmoja nilimtoa, alikuwa anaitwa Bi Azina, ambaye nilipigwa kabisa na baadhi ya maafisa wa Ikulu na wakataka kujua na wakaangalia namna ambavyo naweza kusimamia na wakatoa kwenye sehemu ambavyo, na wakaniambia bana, hii ni bora ikawa taasisi. Na yes, na nisaidia hayo mawazo mpaka sasa hivi tumeshafungua taasisi tayari ipo ya Pilipili Foundation, umeona, ambayo ipo sasa hivi kwa ajili ya kusaidia watu. Lakini mimi kwa ajili ya nchi niseme ya kwamba mimi sisubiri cheo ili kuweza kusaidia watu, au sisubiri uteuzi wowote, na wala hata sifanyi kwa ajili ya uteuzi wowote, ila mimi ninachofanya ni kwamba ule mimi wa kuwa Mtanzania Naona ni cheo changu cha kwanza kikubwa chenye thamani kubwa cha kutoa mchango kwa ajili ya nchi yangu, especially kwenye kuonyesha upendo kwa watu wasiojiweza na watu walio wa chini na watu wengine ambao hawajiwezi. Hicho ndio kitu kikubwa. Na mimi nimepitia ilani ya Chama cha Mapinduzi, na ndio maana nimeamua mwenyewe, nimeingia kwenye Chama cha Mapinduzi, nimeenda vizuri na hata nilipoingia kipindi kilichopita kwenye jimbo ambalo natokea Rabahi, kuna kakaangu anaitwa Kenneth Nolo ambaye alipita, ambaye ndio mheshimiwa mbunge pale. Hapa naona anafanya vizuri, na sisi tunamsupport, na hata mimi kila wazo zuri ambalo ninalo kuhusiana na Bahi namwambia, kitu kizuri ambacho ninacho bwana anaweza kufanya namwambia, kwa sababu hii hali ya kusema unasubiri uwekwe kwenye sehemu, unaweza ukafa kabla hujafika. Sasa ukafa na kile kitu chako ulichonacho kizuri. Kwa hiyo utakuwa na jambo zuri kufanya kwa ajili hapa, mwite Mavunde, Mheshimiwa Mavunde wa hapa mjini, muone Mheshimiwa Kenneth Nolo, Mheshimiwa Ndejembi wa pale Chamwino, mwambie bwana mimi hapa naona tukiweka hichi, tukaweka hichi, tukaweka hichi, na kwa sasa nchi ni ya watu wote. Nchi ni yetu sote.
Last time ulipata kura moja bana. Nafasi tena ikifika, muda ukifika, tena kujaribu.
Unajua kwanza, tunasema uzima, yani kufika hidi hiyo 2025 ni majaliwa yake Mungu. Ni kudra zake Mungu. Wako watu wengi sana ambao hata walipendelea kufika kipindi chake na hawajafika. Kwa hiyo kufika hapo ni mapenzi ya Mungu. Lakini pia hata kutokea tena kwenye sehemu kama zile au ni vikao vya chama ambao vinaona. Lakini zaidi ya yote ni kwamba Mungu huwa ana nafasi na muda wake mzuri wa kufanya kitu. Kwa hivyo basi niseme tu tutavuka daraja tutakapolifikia. Yaani niseme hivyo
Kwa tusubiri muda.
tutakapolifikia, lakini sina mpango, mimi kwa sasa sina mpango wowote wa kuwa mbunge au kuwa kiongozi yoyote. Isipokuwa ninaamini kwenye upendo kwa wananchi wenzangu, na ninaamini kwenye upendo kuanzia pale nyumbani. Kama ile jinsi uliona tumekuwepo pale Kigwe, watu ambao tumezaliwa nao sehemu moja, tumekuwa nao. Wagogo wana msemo mmoja unasema mulika nzoka ya kwanza maguru. Yaani mtu anayetafuta nyoka anaanzia miguuni pake. Kwa hiyo mimi nikiwahudumia watu wangu kwa nafasi ambayo ninayo ya chama pale Kigwe, pale nyumbani, au kama nikiwa Swaswa au nikiwa wapi kwa Watanzania wenzangu. Kama unavyoona sasa hivi mimi upendo wangu mkubwa kwenye hiyo huduma ya upendo Tanzania nzima. Hata kijana ambaye tunamsaidia sasa hivi ni mtu wa Ifakara huko. Yes. Kwa hiyo naamini tu kwenye upendo. Yaani hicho ndio kitu kikubwa.
Sawa. Kwa mfano I mean, nikikupa nafasi ya dakika walau hata 2-3 umzungumzie the late Queen Elizabeth, utakuwa na yapi ya kusema?
Queen Elizabeth msiba wake ulikuwa msiba mkubwa. Kwa sababu unajua kifo cha mtu yoyote ni kifo kikubwa. Na yule ni mama. Unaweza kumtafutia mabaya lakini ana mema yake. Yaani ndio sababu umeona kiongozi wa Kenya ameenda, umeona viongozi zaidi ya 500. Wale viongozi zaidi ya 500 ni kwa sababu kuna namna wameguswa kipekee. Kwa hivyo hatuwezi kuelezea kuhusu ndoto zetu, lakini mimi ninayo ndoto kwamba pengine nitakapopata nafasi kwenda Marekani kwa ajili ya hilo swala la Instagram, kama nitapata nafasi kufika Uingereza, angalau nikaweke ua. Angalau nikaweke ua. Ana mabaya yake na mazuri yake, lakini binadamu wenzetu. Yes, ni binadamu wenzetu. Na kuna namna ambavyo alisaidia, yeye aliruhusu Mheshimiwa Nyerere apiganie uhuru, na alipoona ilifikia wakati akampatia, so ana uzuri wake.
Sawa. Siku hizi MC kama tumepunguza shughuli kutokana tumebanwa na majukumu mengi sana, hatukwenda kwenye mambo ya kuhost na nini.
No, ni Instagram ndo haipo.
Kumbe tunapiga kimya kimya.
Ni Instagram ndo haipo. Yaani napiga sasa si watu hawajafollow. Kwa sababu unajua akaunti iliyopotea ina watu milioni 3 na kitu.
400,000 tuseme, let's say. Akaunti ya sasa hivi ina watu 150,000. Sasa unaona 150,000. Kwa hiyo ni rahisi, yani na watu milioni 3 hawajui unafanya nini, uko wapi. Yaani tuna watu milioni 3 ambao wakiingia hata kwenye mtandao hawajui hata kama upo kwenye mtandao.
Wana misi kile kistari chetu kile cha hivi kile.
Kwa hiyo kile cha
Kile cha hivi kile. Nimeshakiigaiga sana kile. Pigaje huyo jamaa?
kile ni hatari hata kama unaanguka. Lakini mimi bado ni MC wa taifa. Bado ni MC wa taifa. Na hata jana hapa nazungumza Dodoma, jana tu nilikuwa MC katika ukumbi mmoja hapo hapo na tumepiga vizuri. Yaani tumeenda nao fresh kabisa. Juzi nilikuwa Makambako. Jumamosi hii na sherehe Dar es Salaam. Kwa hivyo bado ni MC wa taifa, isipokuwa tu ni kwamba si wengi wanaona kwenye Instagram, lakini MC Pilipili bado nipo, MC wa taifa bado nipo, na kazi bado napiga vizuri sana, na namba yangu bado ni ile ile 0755 024954. Tunapiga kabisa vizuri. Yeah.
Mi pia bwana natamani kuwa kama wewe siku moja, kuwa MC.
Yeah.
Ni vitu gani tuzingatie mpaka tufike hapo ulipofika wewe?
Kwanza unajua mimi mara nyingi napenda kujiita Nyerere kwenye MC kwa sababu sisi nimeibrand. Yani hii tasnia ya ushereheshaji Tanzania, mimi ni moja kati ya watu ambao nimeibrand. Wanaweza watu wasiseme sasa hivi sana, lakini watasema sana nitakapokufa. Kwamba mimi kwenye kuonyesha ya kwamba kijana anaweza kafanya, au kijana kama wewe kudream kwamba kwenye mambo matatu pia naweza nikawa MC. Sitaki kusema kwamba ni kwa sababu ya mimi, lakini uliona, yani uliona Pilipili ameenda amekuwa hivyo. Na pia kufanya mtu anaweza kuwa MC na akawa celebrity. Umeona? Si kabla ya MC alikuwa mtu yoyote tu. Lakini making ile celebrity tu ni kitu ambacho tumekibrand. Kwa hiyo tumesha hangaika sana, tumesha kupitia sana, na ndio maana mimi sasa hivi kwa currently sina mtu ambaye naweza nikapambanishwa naye. Umeona? Sina mtu ambaye naweza nikapambanishwa naye kwa sababu mimi wa huo uzito kama uzito sema wa kubrand. Lakini cha muhimu sana kwa mtu ambaye anataka kuwa MC mzuri ni kwenda tofauti na ma MC wa sasa. Yaani jaribu kupitia wa sasa wanafanyeje, alafu aje na kitu kipya. Alafu mtu yote ambaye anaiachia akili yake ana uwezo mkubwa tu wa kupata kitu kipya. Yaani mkubwa sana. Yeah.
Nani ambaye unaona sasa hivi ukitoa wewe King, nani ambaye unamwangalia kwamba huyu mzuri, huyu mzuri, huyu mzuri?
MC Luvanda. Ni MC Luvanda. MC Luvanda amekuwa baba yangu wa UMC, ndo mtu ambaye nilimuona na anafanya vizuri, so huyu anafanya vizuri sana. MC ambaye namfuatia, ambaye namuona kwamba huyu naye pia anajitahidi na ananichekesha sana na yuko vizuri, anaitwa MC Mkwinda. MC Mkwinda. Na yeye pia anajitoa sana sana. Basi na MC vijana wengi ambao wanajitahidi na wameingia kwenye tasnia.
Kwa kumalizia, lolote kwa vijana, una ushauri gani tu kwa vijana yani?
Vijana, mimi kitu ambacho nataka niwaambie ni kwamba hakuna mtu ambaye anaweza akapigania maisha yako. Maisha yako unatakiwa uyapiganie sasa hivi. Na kila kijana lazima ajue ya kwamba kama umri wa binadamu ni wimbo, basi ujana ndio korasi yenyewe. Yaani utoto ni verse ya kwanza, uzee ni verse ya pili, lakini chorus yenyewe ni vijana. Na hichi ndio kipindi ambacho wewe una nguvu. Ndio maana kipindi hichi jaribu usilale. Utalala sana utakapokuwa mzee. Ulilala sana ulipokuwa mdogo. Kwenye ujana usilale. Amka saa 10, amka saa 11. Muda ambao unalala kuna watu hawalali, wanapiga, wanakaa. Kwa sababu dunia haimuhurumii mtu. Dunia haimuhurumii mtu kwa sababu ana sifa ya uyatima, ana sifa ya kuwa chini. Hapana. Pambana, simama, angalia mbele, una uwezo mkubwa sana wa kupiga vizuri na kufanikiwa. Jaribu kila kitu ambacho kipo ndani ya uwezo wako, kwa sababu huwezi kujua. Nasema kwa kumalizia, Yesu Kristo alisema mtu mmoja mpanzi aliondoka akaenda kupanda, alafu akatupa mbegu zake kwenye udongo mzuri, akatupa mbegu zake kwenye miba, akatupa mbegu zake kwenye vitu tofauti. Kwa hiyo unapokuwa kijana, jaribu kila kitu, jaribu vitu tofauti tofauti. Siku moja utapata kimoja kitasimama vizuri. Siku moja utaenda vizuri na utafanikiwa.
Bana, mimi asante sana bro.
Umekiagizia kutoka Royal Oven. Hapa ni moja kati ya sehemu safi sana.
Royal Oven, eh?
Royal.
Bana, sasa hivi unajua Royal Oven nimekuwa naitumia sana na mke wangu anapenda sana, wana chapati zao ni kubwa kama shuka. Chapati kama blanketi za Royal Oven. Wanakaga nje nje hapo za kupika saa 12. Ah, mke wangu wakati wa ujauzito chapati natoka kama mpaka kule. Sasa ilikuwa ile na juice kama hivi. Alafu na mostly wakati mwingine wana chai kabisa. Kwa hiyo sasa hivi hata kwa sisi ambao mimi nakumbuka Dar es Salaam nikiwa na kikao mfano, labda na kikao mjini, wala hamna haja hata kumwamsha wife. Unakuja tu na gari yako vizuri kabisa. Nikifika mimi nilikuwa natumia ile ya Mbezi chini. Sasa hii ya Royal Oven ya Dodoma nimeona ipo karibu na Sabasaba. Gari unapaki hapo, unaingia unachukua chai yako, unachukua na kitafunio kwenye gari. Yaani mimi mpaka nifike ofisini nimeshakunywa chai na kitafunio. Umeona eh? Na umebeba fresh. Sasa vitu kama hivi sasa hivi wamevileta vizuri. Ni kama Dar es Salaam wameleta Dodoma.
Okay.
Sasa hamna muda, watoto wanani unawaleta fresh kabisa. Kwa hiyo Royal Oven hatari.
Basi mimi nikuache endelee kuenjoy.
Mimi nashukuru.
Sawa. Bana, ni mengi tumesikia kutoka kwa MC Pilipili, changamoto ambazo yeye amepitia, lakini pia ametoa ushauri mkubwa sana kwa vijana kwamba inabidi tupambane, kijana inabidi upambanie kesho yako, tusikae tu. Mimi naitwa Rami Ramsey. Kwa mengine mengi usiache kusubscribe Ngasa Online TV, lakini pia kutufuatia kwenye kurasa zetu za Instagram ambazo tunatumia kama Boss Ngasa Dodoma, lakini pia Ngasa TV Dodoma. Mimi naitwa Rami Ramsey. Till next time.